Tulipofika hapa, sehemu ya kwanza kabisa kutembelea ni maeneo hayo ambayo tunataka kujenga hiyo miundombinu. Siwezi kuambia tutaanza kujenga kesho, lakini nawahakikishia ni jambo ambalo tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kuna miundombinu ya kutosha na yenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya huduma katika hospitali yetu, tukijua kwamba mahitaji ya mkoa wa Arusha ni makubwa. Huu ni mkoa wa kimkakati, mkoa wa kimataifa. Tuna wageni wengi hapa, watalii, lakini wanaokuja kwenye shughuli za mikutano ya kimataifa. Hizo hao wageni wetu wote pamoja na sisi wenyewe ndugu zetu pamoja na mikoa ya jirani, lazima wapate mahali pa kupata huduma stahiki. Moja ya maeneo hayo, sio pekee, lakini moja ya maeneo hayo ni hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Ni hapa tulipo. Kwa lazima na sisi tuhakikishe, tutahakikisha miundombinu ikiwemo majengo yanakuwepo na tutaendelea kuyafanyia kazi. Last time, mara ya mwisho niliwaambia tunataka tuwe center of excellence. Sasa center of excellence comes with responsibility. Nataka Mount Meru iwe center of excellence. Kituo cha umahiri cha utoaji wa huduma za afya katika eneo hili, katika ukanda huu, katika nchi yetu. Na nataka watu watoke nchi jirani waje wapate huduma hapa, sio sisi tu, waje wapate huduma hapa.
Tumeanza ujenzi na ukarabati wa jengo ambalo litahudumia viongozi wa serikali na watalii au watu wengine mashuhuri, ambalo hili jengo litakuwa limebeba kila kitu. Kwa hiyo mteja atakapokuja pale hakutakuwa na kutoka nje kwenda kuhudumiwa, kwa mfano huduma za x-ray nje ya pale, lakini atazipata pale pale ndani. Gharama yake kwa ujumla ni milioni 96 katika ukarabati ule, lakini vifaa ambavyo tutaviweka pale ndani ni vifaa ambavyo vitagharimu karibu milioni 400 litakapokamilika. Tuna karabati mochwari. Mochwari ni eneo muhimu sana ambalo sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo lazima wakati fulani tutapitia kule. Mochwari yetu ilikuwa na uwezo wa kubeba miili 42, lakini kwa sasa tumeona tuiboreshe zaidi. Kwa hiyo tumesha leta tayari zile fridge ambazo zitakuwa na uwezo wa kubeba miili 48 kwa wakati mmoja, lakini zitakuwa zimeboreshwa sana, zitakuwa za kisasa zaidi. Na pia eneo ambalo watakuwa wanahudumiwa wale wateja ambao wamekuja kuchukua miili ya wapendwa wao, basi nao itakuwa imeboreshwa zaidi. Itakuwa na eneo ambalo litakuwa linahudumia kulingana na dini za kwetu.
Upande wa dawa tumeboresha kiasi kubwa upatikanaji wa dawa hasa Mount Meru. Mount Meru hospitali upatikanaji wa dawa ni zaidi ya asilimia 95. Lakini overall naweza kusema kwamba tu boost sisi overall kimkoa tulikuwa asilimia 92. Ingawaje ki cut off point ya nani ya taifa inatakiwa upatikanaji wa dawa huwa asilimia 95. Na utaratibu wa zamani umebadilika kidogo. Hii kipimo hichi ni zile dawa ambazo Wizara ya Afya ilielekeza. Zahanati kuwe na dawa 100 za muhimu, lakini vituo vya afya kuwe na dawa takriban 178, hospitali za wilaya dawa 203 kwa maana items, lakini hospitali ya rufaa dawa 248. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumepiga hatua na malalamiko mengi sasa hivi sio kwenye upatikanaji wa dawa tena.